Kwa pamoja tuseme rest in peace, apumzike kwa amani, Mungu amweke sehemu sahihi. Kifo ni siri mpaka sasa iliyofichika sana, ambayo hakuna aliye hai anayejua kuwa tukifa tunaenda wapi. Kifo huacha majonzi, vilio, machungu, simanzi na huzuni kubwa kwa ndugu, jamaa na watu wa karibu wa aliyetangulia mbele za haki. Siri ya kifo ni fumbo ambalo mpaka sasa hatujafumbuliwa. Tumepata taarifa ambayo sio nzuri kwenye tasnia ya muziki na sanaa Tanzania. Ni taarifa mbaya ya kuondokewa na mmoja ya msanii mkubwa hapa nchini Tanzania. Kifo chake kimewaliza na kuwahuzunisha wengi mpaka sasa, ikiwa kila mmoja alitamani asingelitangulia. Taarifa iliyotufikia ni juu ya kufariki dunia kwa mmoja wa wasanii wanaounda kundi la The Mafik ajulikanaye kama Mbalamwezi. Mbalamwezi amefariki dunia usiku wa kuamkia Ijumaa ya Agasti 16, 2019. Mpaka sasa kifo cha Mbalamwezi kinadaiwa kuwa na utata, kwani inadaiwa Mbalamwezi alikuwa haumwi wala alikuwa hana tatizo lolote la kiafya, ila ghafla hakuonekana siku moja nzima, na baadaye inadaiwa mwili wake uliokotwa ukiwa bila nguo na tayari amekwisha poteza maisha. Msanii mwenzake ambaye wanaunda naye kundi hilo Hamadai amethibitisha kifo cha Mbalamwezi. Chanzo cha kifo chake mpaka sasa bado hakijajulikana, ingawa inasemekana amekutwa na majeraha sehemu za miguuni kama mtu aliyepigwa. Mpaka sasa uchunguzi zaidi wa madaktari na vyombo husika vya dola unaendelea kuhusu kifo chake. Aidha, mjomba marehemu aliyejulikana kwa jina moja tu la Mzee Chief amesema kifo cha Mbalamwezi kina utata. Amesema marafiki zake walipeleka taarifa ya kifo wakieleza kuwa walikuta mwili wa Mbalamwezi umetelekezwa ukiwa hauna nguo. Ndipo ndugu wakawahi katika hospitali ya Muhimbili na kuthibitisha kuwa ni kweli ule ni mwili wa msanii Mbalamwezi. Ndugu wamedai kuwa mpaka sasa hawajajua sababu iliyopelekea kifo cha Mbalamwezi, hivyo wanawaachia vyombo vya dola kwa ajili ya upelelezi. Mwili wa Mbalamwezi umehifadhiwa katika hospitali ya taifa Muhimbili, na ndugu wamesema watatoa taarifa zaidi za taratibu za msiba na mazishi ya Mbalamwezi baada ya kikao cha familia. Mbalamwezi alikuwa mmoja wa wasanii wanaounda kundi la The Mafik ambalo linasimamiwa na msanii Shetta, ambapo pia kwenye uhai wake Mbalamwezi na kundi la The Mafik walitamba na nyimbo zao kama Passenger, Dodo, Carola na nyinginezo. Kifo cha Mbalamwezi kimekuwa pigo kwa tasnia nzima ya sanaa hasa ya muziki, na kufuatia kifo chake wasanii wengi wameonyesha majonzi na kutoa hisia zao, kila mtu kwa namna yake, huku wengi wakimposti na kuandika chochote. Anayesimamia kundi la The Mafik Shetta, yeye aliposti giza na kuandika siamini kama umekwenda Mbalamwezi, huku naye Diamond Platnumz akimposti na kumtakia apumzike pema peponi. Wasanii wengine walioposti na kusema RIP ni Lina, Nandy, Nikki wa Pili, Romy Jons, Timbulo, Q Chief na wengineo. Limo Media kwa dhati kabisa tunatoa pole kwa tasnia ya sanaa, ndugu, jamaa na marafiki kwa kifo cha msanii Mbalamwezi. Mungu amweke pema peponi. Mletaji wa taarifa hii ni mimi Princess Kiuli 17. Asante. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.